Wafalme wa Pili sura ya 19 tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana.
Unapokutana na jambo linalokusibu, jambo linalokuzidi, jambo lililo nje ya uwezo wako, jambo linalokutesa sana, unapokutana na watu wanaokusumbua, unapokutana na mambo yanayokutesa, usikimbilie popote, nenda nyumbani kwa Bwana ukiwa umezirarua nguo zako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juzi nilikuwa nakwambia, nilikwambia unajiuliza mimi ni wa hivi?
Hii hali ndio hali Bwana uliyoitaka niishi nayo,
ndio kurarua nguo zako.
Hezekia aliangalia tena kwa upya neno la Mungu, akajua thamani yangu mpya, thamani yangu yenye nguvu
ipo katika hekalu la Bwana, nyumbani kwa Bwana akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye alipomlilia Bwana, Bwana alimtuma Isaya nabii akamwambia Hezekia, usiogope, maana huyu Senakeribu mfalme wa Ashuru
atatandikwa na atakufa, kwa maana mimi ni Bwana, naye atajua ya kwamba mimi ni Bwana, kwa sababu mimi nina nguvu kuliko miungu aliyogombana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, huu ni wakati wa kuomba.
Kinachotusumbua watu wa Mungu ni kwamba hatutaki kuomba.
Na ukisoma kitabu cha Mwanzo hapo pia pana maelezo kama hayo. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 hapo. Yakobo akakaa peke yake, mtu mmoja akashindana naye mieleka hata alfajiri.
Na alipoona ya kuwa hamshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana panapambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Akambariki huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo amepitia mambo magumu sana. Yakobo amechunga kondoo, amedhulumiwa. Ametaka kuoa mke, amedhulumiwa.
Kila alichokuwa akijaribu
kukifanya Yakobo alikuwa anadhulumiwa. Matokeo yake ikafika mahali akaanza kugombana na Labani, watoto wa Labani wakagombana na Yakobo. Yakobo akiangalia kosa lake halioni. Kila mahali alipokuwa anakwenda Yakobo, tunaweza tukatumia kile Kiswahili cha Waswahili wa sasa kwamba Yakobo alikuwa mkosi, roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Raheli ameiba miungu, kosa likaenda kwa Yakobo. Yakobo kila anakoenda anakutana na ubishi, mapigo, shida. Ndipo Yakobo, Biblia inasema, akakaa peke yake usiku, akawaambia wanyama na wake zake, tangulieni, njia ni hii, msikate kona, mimi nakuja muda sio mrefu. Akakaa, Biblia ikasema, peke yake usiku polini, akamwambia Mungu, nataka kujua hapa
haya maisha yangu ambayo kila wakati ni maisha ambayo siyafurahii, kila ninachofanya kiendi, kila ninachofanya kinakuwa kigumu, kila mtu ananichukia mimi, kila mtu ananiwinda kuniua mimi, kila mtu ananidhulumu mimi, kila mtu ananichukia mimi, nitaishije?
Ndio maisha
aliyonikusudia Bwana. Akamlilia Bwana usiku kucha, hakuacha macho yake yapate
usingizi. Akasema leo ni leo mpaka Mungu anijibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpaka Mungu alijibu. Ilipofika karibu na
Tokea Yakobo akawa kama ni mtu anayeshindana naye mieleka, lakini Yakobo ameazimia moyoni mwake hapata kucha kama Mungu hajaniambia neno, kwa sababu mimi naona maisha yangu heri nife kuliko haya ninayoyaona. Umewahi kufika hapo? Umewahi kufika mahali ukasema kwa maisha haya heri nife? Umewahi kukaa ukajiuliza mambo mengi, jinsi ulivyozaliwa, jinsi ulivyokuwa, jinsi ulivyoolewa, jinsi ulivyozaa au hujazaa, mpaka hapo ulipofikia. Umewahi kujiuliza lini umepata raha? Unaona kila kitu kwako ni karaha, watu wakukudhulumu ndo hao watu, yaani kila ni mikosi. Umewahi kukaa ukaona hauna thamani tena ya kuishi? Yakobo alifika hapo, akaona kuishi kwake si kitu tena, usingizi ukampaa, akamwambia Mungu, nataka tuongee hapa.
Malaika anataka kuolewa, anamwambia hakuna kutoka mtu hapa, tutauana hapa hapa, nataka majibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aling'ang'ana, maana alikuwa amefika mahali roho yake imedhikika. Kama ni ndoa, yaani unaishi iko milimani, muda wote inashuka chini,
Tutaachana, tutaachana. Basi unajitahidi leo kutenda mema, kesho kutwa tu tutaachana. Yaani ipo hivi, yaani kama ni ndoa imeshaweka mteremko tayari, inasubiri tu takupushi ishu
ibilingike mpaka chini,
takuacha, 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 takuacha. Kama ni biashara ndivyo hivyo, iko kwenye mteremko. Unaona kabisa maisha yangu mimi ni maisha ya giza, ni muda wowote kila kitu changu kinaharibika. Kila kitu unafanya kujitahidi tahidi, kula kujitahidi tahidi, mume kujitahidi tahidi, mke kujitahidi tahidi.
Nataka nikwambie kwamba Yakobo naye alifika mahali pa uchungu. Nimepambana kuoa mke miaka 7, miaka 7 nimedhulumiwa.
Nimepambana mingine 7 ikawa 14,
anakuja hatasa hazai.
Hii nini? Yaani mtu niliyepigania miaka 14 hazai. Haitoshi tena, anakuja analetea na miungu. Huyu ndo analetea miungu. Leo akubeba miungu.
Aliyebeba miungu ni huyu huyu aliyemtesa sana. Yakobo akachanganyikiwa. Kwa nini mimi? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anataka katika kanisa mtu mmoja anayesema kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Wengine wana majina yao, wengine wana kabila zao, wengine wana ndugu zao, wengine wana hela zao, wengine wana maisha yao, wengine wana baraka zao, wana wame zao, wana wake zao, wana watoto wao. Kwa nini mimi?
Mtu mmoja aseme kwa nini mimi? Sisi si watu wa kawaida.
Sisi sio watu wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Unasema shetani hayupo. Unapokuambia omba omba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo si ilikuwa ni siku ya 4.
Siku ya ngapi?
Sijalala.
Ilikuwa ni siku ya 4 sijalala. Mimi nalala usingizi wa malamnamu wa kukimbizana na masaa, bado kidogo, na mbio, bado kidogo, mbio. Masaa 6 mchana 6 usiku, 6 mchana 6 usiku, 6 mchana 6 usiku, 6 mchana 6 usiku, 6 mchana 6 usiku.
Siku 7. Imefika siku ya 4, Mungu alisema na mimi siri za ajabu. Juani, maombi yanarejesha mpaka usipojua, lakini lazima uombe kwa bidii. Yanawezekana, yanawezekana, aliporo yakataka.
Na maombi ya watakatifu. Utanisikiliza kidogo.
Juu ya kanisa, ili lisambaratike, ili life, ili lisiinuke, ili lisitajirike, kwa jina la Yesu. Kila madhara yaliyotamkwa na kuzimu juu ya kanisa tunayakataa, tunayafuta kwa jina la Yesu. Wametamka kwamba watoto wetu wasisome, kwamba watoto wetu wasiolewe, kwamba watoto wetu wasizae, kwamba watoto wetu wasiinuke, kwamba kanisa lidumae. Leo tunakataa hiyo kamba, tunaikata hiyo connection, tunaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunajiunganisha na nguvu ya madhabahu hii, nguvu ya madhabahu ya Israeli, nguvu ya madhabahu ya waombaji, popote walipo, wanaoliombea kanisa mema, wanaoliombea kanisa ushindi, popote walipo, najiungamanisha nao, maombi yao yafanye kazi juu ya uzao wangu, juu ya tumbo langu, juu ya ndoa yangu, juu ya afya yangu. Jioni ya leo najiungamanisha na wafanya maombi wote wanaoliombea kanisa amani na utakaso ya wao wa Israeli wanaolia kwa ajili ya kanisa. Nami leo napokea baraka hizo kwa jina la Yesu. Maombi ya CPCT wanaolia kwa ajili ya kanisa, napokea baraka hizo wanazozinena juu ya kanisa la Bwana. Wako watumishi wako wanalala wanaomba kwa ajili ya kanisa lako, najiungamanisha na maombi yao yafanye kazi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nayapokea maombi wanayoniombea, maombi wanayoniombea kwa dhamira ya mwisho mwema, kwamba niwe na mwisho mwema, nami nayapokea kwamba.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.